Naulizaga watumishi wenzangu, kama uliitwa na Mungu na ukasikia ni sauti ya Mungu, kwa nini unasumbuka? Halo? Eh? Hiyo inakuwa challenge kali. Kama ulisikia sauti ya Mungu, kwa nini unasumbuka? Hapo hapo kuna ugumu, hapo ndio Mungu anafanya nini? Anapatikana. Haleluya! Mahali hapo kuna ugumu, hapo mbele kuna nini? Kuna baraka zako. Watu hawataki kuchoka. Bwana asifiwe sana. Tuko na ndugu yangu pale. Tuna kaona kuseko nandiki kabisa, umeenda kuchukua ng'ombe, uishike kabisa, ati kupiga nini teke. Hapo hapo kuna mateke, ndio hapo kuna msha. Sasa Bwana asifiwe sana. Ama sema tu hii mateke imekuwa kali, nishikie hiyo ng'ombe. Hiyo ng'ombe hao hawaiwezi, wewe ndio umesomeshwa hiyo kazi. Unanipata sasa? Na ndiposa unakuta siku moja nilikuwa nazungumza, nikazungumza na watu fulani, nikawaambia watu wamekosa kuelewa kanisa la Mungu ni wapi iliwachwa na ni wapi limeenda, na saa hii kanisa la Mungu liko wapi. Kanisa la Mungu ni lile liko na nguvu ya Mungu, pale Mungu yuko. Haleluya. Lakini kama hakuna nguvu ya Mungu na unaambiwa hiyo ni kanisa la Mungu, jua hapo Mungu hayu. Kwani tunadanganyana? Haleluya. Hata wale wanaendaga kutafuta majini, wengine wanadanganywa, wanachukua majini na hakuna majini. Haina nekelo majini hapo. Na hakuna. Lakini yule aliyeenda kuchukua majini akakuja nyumbani, watu watajua fulani pale kuna majini. Majini. Na ndiposa unakuta saa hii watu wanatesekea wapi? Hata wale watu wako ndani ya kanisa wanaleta shida kubwa kwa kanisa, ni wale watu wameshawahi kwenda kwa waganga. Unanipata? Mliona ni pale ni rahisi. Lakini sasa ukija katika kanisa la Mungu lililo na nguvu ya Mungu, mpaka upambane na zile roho ulizobeba huko kwa waganga. Zifanye nini? Ziishe. Ndio ujenge sasa madhabahu ya Mungu. Na inahesabika kama ulienda kwa mganga safari 100 ama safari 30, lazima ung'ang'ane sana. Maana ukikuja hapa usiku hutalala nyumbani kwako. Sauti nyingi zitakukujia. Unanipata? Na kwanza unaonaga mimi hata mtu akikuja hapa akinieleza maneno yake, mimi na mwingine kwa sababu gani? Yeye hataki kutoka kwa waganga. Haleluya. Lazima ukubaliane na roho wa Mungu aliyo mahali hapa. Lazima ukubaliane na yale mambo nimetumwa na Mungu nikuambie. Kama ulienda kwa mganga na tena ile watu wanateseka saa hii. Alienda kwa mganga na alipoenda kwa mganga akaenda akaambukizwa roho ya majini ya kuona. Unanipata? Na alipoenda nyumbani kwake, alipoomba tu akasikia kama anatabiri. Na hiyo ndio sasa inatesa kanisa. Na watu hawajui. Usipofundisha neno la Mungu, na ndiposa unaonaga wakikuja hapa, ai, usha mtumishi ndukundaga kipawa cha mtu kifanye kazi. Vipawa vya nini vya mzimuni vitafanya kazi hapa? Ukuja na kipawa feki hapa inaenda. Kama ni kipawa cha Mungu lazima Mungu atanionyesha hapa kuna mafuta, ongeza mafuta. Yaani kama vipawa vya mizimuni haina hata ndugu mnaponyerwa kwa mwenyewe ki na ulienda kwa mganga ukachanjwa na mganga, hata wengine walienda kwa waganga na wakalala na waganga wakapewa vipawa. Hiyo ni voluntary meaning. Watu walienda mpaka kwa waganga wakalala na waganga wakapewa vipawa. Wanasumbua nazo kwa vijiji. Na kwa sababu hamtaki neno la Mungu wapendwa, nyinyi kwanza inyombe ni baada ya bamje mtateseka sana. Maana hamtaki ukweli.
Isha Mungu nekena ukaniduma. Mungu akanitoa huku akanirudisha Taita. Si kitu rahisi. Si kitu rahisi. Mimi niliitwa na Mungu na mimi kwanza mimi sinienda nikapewa shamba Uganda. Si ningekaa sasa hivi ningekuwa Uganda. Hata mpaka sasa hivi shamba mimi huwa naitiwa. Unapata? Lakini kwa sababu nikasikia sauti ya Mungu, hata hiyo huduma ilichelewa kwa sababu mimi nilikuwa nakataka kurudi Taita. Ile kitu nimepewa na Mungu ni mzito, lakini Wataita hawataielewa. Na hawataelewa. Maana bado ngolora hapo bado reka kwa baganga na manabii kate. Unanipata mama Mwangi? Bado Wataita hawataki kukubaliana na hii huduma. Hawataki. Maana walienda kwa waganga wakapewa majini zao za kuwadanganya vivi alona. Utatabiri na mizimu. Na ukitabiriwa na mizimu utapata faida. Aliposa unakuta watu wanateseka. Unaenda kwa mganga ama unaenda kwa nabii ya uongo ambaye ameenda kwa mganga akaja akajifanya ni nabii wa kuomba. Utapewa majini kata ni ya biashara. Biashara ile ndasanangera njumu andazi amamo siku mwe. Bwana sasa. Na ile nini ikishaisha wewe unakuwa mgonjwa. Kwani utakula wapi? Unanipata? Hata wale wanafungua biashara. Alikuwa hata wale wanataka kuchukua nini zao za kufungua biashara. Utaenda upewe. Sio unakunda kipawa ya H. Yote shilingi 50,000. Ai sasa 50,000 utazipata. Ai watu watakuja namna mpaka wataangukiana. Na kweli utatoa 50,000 utapewa. Bwana Yesu sana. Na unajua umepewa roho gani? Umepewa roho ya mzee wa miaka kama 70. Na yule mzee angekufa wa miaka 81, ile biashara itakaa miaka 11. Alafu meisha, alafu ni basi utaanza hata kuona na miguu tupu. Hata kama ulipewa magari, ile magari zote zinaisha, utaanza kuona na miguu. Sasa shida ni kwamba ndio unaonaga watu watakagi huduma. Maana ukikuja hapa na majagajaga zako zinaisha na unaisha. Wale uliwanyang'anya wakule chumvi, ukule mafuta, utakula hiyo chumvi. Bwana sio sana. Mimi wanaambia mimi wale watu siwabembelezani. Mpaka mzee mwingine akapiga kelele, ai mbele hapo ndio kuna bugoma, hunaishi huruma na wachawi. Unafikiri mchawi alimtesa miaka ngapi? Bwana sio sana. Ama nyinyi mna mwabihonga honga. Mimi siongagana nao. Kwa sababu ninajua ni mateso. Na boma zozote zilizo na mateso, wakisha kuja hapa niwafundishe waelewe ile mateso inafanya nini? Naishi. Lakini watu hawataki nini? Ukweli. Na hawataki. Kuna mwingine alikuwa anaambiwa ataletwa leo. Macho ilikuwa na shida. Hakuna. Hajaletwa, wao kuwa. Anaogopa. Bwana Yesu sana. Unajua wacha nikueleze kitu. Unaona na kurudisha pale kwa yule mzee yule Bartimayo. Bartimayo alikaa pale miaka ngapi? Wacha huyo wa 38. Miaka ya Bartimayo haijaandikwa, si ndio? Lakini ukifuata maandiko vizuri utaona upate shida mpaka watu wafanye mchango wa kununulie nguo. Sio ni kazi kubwa. Kwa hivyo haikuwa rahisi. Na tena akarudi akapewa nini? Fimbo. Haleluya.
Alafu sasa nataka uelewe kitu ambacho watu wanaendelea kufanya. Wakati Yesu alikuwa anapita na siku ile akashtuka akasema, hivi mmeniweka salama, lakini maana watu walikuja jamani, hivi mmeniweka kando ya barabara, hao watu si wengi sana, wasinikanyage. Hawatakanyaga. Kwani huyo ni nani? Nasikia hiyo kelele ni ya nini? Ni Yesu mwana wa Daudi. Ai, basi ndio huyo huyo mimi nilikuwa namngojea. Wewe. Halo? Huyo huyo Yesu ndio nilikuwa namngojea. Nataka ni hata mimi nataka kuona. Ukisoma Biblia wanasema nini? Walimkataza sana. Mpaka Yesu akaja akapita. Akakuwa karibu na maliza town. Mwisho wa geti huko. Ndio bado zile kelele zinafanya nini? Ndio sasa Yesu akasema hapana. Huyo mtu ako serious huyo. Haleluya. Sasa Yesu anataka mtu aliye serious.
Amen.
Halo?
Hello.
Maana watakupinga. Singa kwenda kosha mgosi. Kwanza nilikuwa nimepitaka mahali pengine kando nichusha muda bana makshalu. Hai, atongo sisemwishi. Mzee alio makshalu alikufa zamani hata tukiwa dogo. Na sasa nimefika kimo hii. Halo? Sasa wanakudanganya ili usipate baraka zako. Siku moja nilikuwa naambia watu, mimi hata nikikonda ni mzuri. Eli wewe upate sasa nitakuwa nikitukuza Mungu. Huyu ndio Mungu wangu, ndio huyu anafanya. Bwana siwe sana. Sasa ni wewe usikize, hata kama watakupiga vita, lakini kubaliana na nini? Na neno, na ukubaliane na Mungu. Basi. Hapa kuna mambo mengi, ni wewe mwenyewe uamini basi. Sasa nataka nikueleze kitu. Yule mtu alipopiga makelele, Yesu alikubali kufanya nini? Kusimama. Hata watu wakasema, kwa nini watu, maana yake watu walikuwa wanagonganaga kaka, nini tena? Hai, wewe mwalimu amesimama. Maana walikuwa wanamuita mwalimu. Nasikia kelele za huyo mtu akiniita Daudi, mwana wa Daudi, yuko wapi? Akiangalia anaona watu bado wanamshikilia, usiende. Nasikia unaenda wapi? Tulikununulia nguo juzi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tulikununulia nguo juzi. Unaenda wapi? Hapana, lakini sana nini? Mpaka Yesu mwenyewe akasema hapana. Huyu akisema atakuja peke yake, hawezi kuja peke yake. Akaamrisha wale watu wanamzuia afanye nini? Wamlete. Halo. Sasa nataka nipatie siri. Kama utang'ang'ana na kupigana na minyororo iliyokufunga, mapepo hata yaliyo ndani yako yatakulazimisha ukuje hapo. Sasa kama mwingine alikuja kuangushwa hapo, umetoka wapi? Hata sijui kama nimeingia hapo namna gani hapo. Bwana sasa lazima ile mizimu, kama utakuwa na imani, lazima ile mizimu nataka niende ni kama nikukufa nikufie huko. Na Mungu ataamrisha uletwe hapo. Sasa watu hawataki na mizimu zao. Akiona ndoto zake za kuona nyoka, basi anaona sawa sawa. Sawa sawa. Hizo roho za nyoka hizo roho za waganga. Anasikia sana. Sasa unajua ukizitaja namna hiyo unasikia mtu, mimi kuna kipawa changu cha kuonyeshwa, hata nikionyeshwa mtu atakufa kesho naonyeshwa. Roho ya mizimu hizo. Unapata. Sasa lazima ukubaliane na neno la Mungu mpaka uwe fresh. Ukilala namna hii, hata kama ni usiku umezima taa, unaona ni kama kuna taa fulani imewakishwa hapo. Sasa hao ndio watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Wacha kulala usiku naota tata yako aliyokufa zamani. Na watu kama wa biashara, ukiota kitu namna hiyo inakuwa ngumu sana. Huwezi kuuza. Sinda ngera na marugiwie bori yanyo. Alafu nasema tu Wananionea wivu. Wanakuonea wivu namna gani na wewe umebebana na watu wa zamani ndani? Unajua kukombolewa kuna kazi kubwa. Na ndiposa unaona kanisa la Mungu kama watu watakombolewa, hakuna mahali ambapo hawatafika. Tamanio la moyo wako mahali unataka kufika, lazima ufanye nini? Ufike. Lakini hiyo ndio shida, mpaka uchoke. Haleluya. Mpaka ufanye nini? Uchoke. Kisha choka basi. Tuona mgeni ama wageni? Ha? Wewe ni mgeni wewe. Mtoto wa Mariamu. Ah, wewe sio mgeni. Na huyo Juma
Mimi mgeni, si mgeni sana.
kwa fuma hakuseko mgeni sana.
Mimi ni mgeni kwa kanisa, lakini mimi ni dada wa hapa.
Eh?
Mimi ni dada wa hapa hapa natoka
Chucheni.
Unamjua. Si mzee wangu alikuja kabisa.
Na msichana iko wapi?
Mzee nimemwacha
Nyinyi ni wajanja wajanja. Eh?
hata si janja,
Eh?
mzee tumemwacha kitandani.
Sasa unawacha mzee na sasa kwacha baada.
Naacha eka nyumba zina china
Eh? Hebu bora nje.
naona vile naacha manake wala pesa ni
Eh? Na si niliwaambia mkuje pamoja na mzee.
si ndio mzee anasikia vibaya, pressure ndio.
Sasa amekutuma.
Mimi kwanza nimekuja kwa niaba ya msichana wangu.
Amekutuma. Maana nilimwambia mkuje nyote.
Hajanituma.
Eh?
Hajanituma, nimekuja kwa niaba ya msichana.
Mimi ameniambia nje nikwambia si nzuri.
Kutoka lini?
Pressure yake imekuwa iko juu.
Pressure gani?
Amemaliza wiki 2 sasa hivi.
Amemaliza wiki mbili, hata mimi na msichana wangu tunafanya kazi zote. Pressure inakaa inapanda, inashuka. Inapanda, inashuka.
Inafanya na mwana kichwa.
Eh?
Anaumwa na kichwa. Hata mimi na msichana wangu tunang'ang'ana kila kazi.
Tumemwacha kitandani, asikii vizuri.
Chungu, fanya nini?
Eh.
Hangeweza kufika.
Angeweza kweli mchungaji. Angeweza. Saa yote ni hiyo pressure.
Mnaona nyinyi wateja wangu. Wacheni mimi niwaambiage wazi. Pressure imepanda imefanya nini? Haishuki. Na ndicho vyasha vitu.
Inapanda kushuka.
Kushwa vyasha. Kula na kula.
Kula anakula sana sana.
Tena sana.
Kula hata anakula nakula, kula anakula. Lakini pressure inakuwa kidogo, kichwa kichwa.
Eh.
Ni kichwa cha pressure.
Oh. Najua hapa inakuwaga hivyo hivyo. Eh.
Amemaliza wiki 2 kweli.
Kweli msichana mimi na
Kwa hivyo kutoka alitoka hapa
tangu alitoka hapa. Bado alikuwa hata vile akija hapa alikuwa hajisikii vizuri. Si hata vile akija hapa ndio alikuwa mgonjwa. Hata siku akija alikuwa anaumwa umwa.
alikuwa na shida. Eh.
Alikuwa sikii vizuri. Mimi nimekuja tu kwa niaba ya nyumba yangu. Hata sio kwa niaba ya mzee.
Eh, mzee msekemu sesigapo sina nyuma.
Nimekuja kwa niaba ya familia yangu. Nimeona vile wanavyopitia.
Eh.
Vile msichana wangu anapitia, ndio naona ule uchungu, ndio nimekuja.
Sasa ngama unekunda mkukote mbwambo. Wewe hujui huduma hapo. Ama modo akalilo mwanzo ndo msekike ndakoshwa mgosi ndio lowi maana nkomo mkikalilo.
Hapana, moja hata sikia story yako. Mimi nashukuru pale nyumbani, mimi sijawahi sikia story zako.
Na hujaniona hakuna siku liniona iganja.
Pengine hiyo siku sikuwa.
Kwa hivyo wewe sio mtu wa kanisa sana.
Mimi nasidharau,
Wewe sio mtu wa kanisa sana.
ni mtu wa kanisa, lakini pengine inaweza kabidi. Bila kwenye kanisa Jumapili, lakini najua kwa nini nimekaa bila kwenye kanisa.
Eh.
Mimi sijawahi dharau mtu wa Mungu. Mimi sijawahi dharau. Hata dharau kanisa.
Ninyi mnadanganyana lakini mtateseka kwa sababu mwadazendwa kwamba ahali kwa Ni kwa mganga. Sasa nyinyi mtateseka kwa sababu nyinyi vichwa yenu ni ngumu. Hii huduma iko hapa miaka 16 na nyinyi hapa hapa. Hapa kwa mlango. Bwana Yesu sana. Najua saa ingine mimi wanaulizaga hata mtu akikuja hapa anafikiri hapa ni kwangu. Hapa si kwangu. Kwetu ni mbali. Saa hii nikitaka kwenda nyumbani kwenda na kurudi ni 2000, hata imeshinda Nairobi. Eh? Maana kufuma aha paka voimaga naye. Kufuma asha daka magana mfunga. Wewe bado ndikunywa hata chai. Unanipata? Sasa kitu cha muhimu sasa, mimi wanaeleza nyinyi mnaokuja ama mnaofuata huduma hii sana, ni wewe mwenyewe ukubaliana na Mungu. Hata kama ulienda kwa mganga ukapewa sijui shekele gani, mpaka kukubaliane na Mungu, mitakukonye bana kumekosha shekele. Unanipata? Kama ulienda ukaombewa maombi ya uongo, lazima ukubaliane na Mungu, yale maombi ya uongo uondoe, ndio ujenge msingi ulio kamili. Hapo ndio watu wanatesekea. Kuna watu walienda kwa waganga na wakaenda kwa makanisa na bado kuna vitu za waganga. Hakuna siku utapata baraka za hapo, sikudanganya. Kwanza maombi ya hapa haichanganywangi, maana hapa ni 100%. Wewe utaenda udanganywe na mtu wa 35, utatolewa nguvu yote ya Mungu hapa, unarudishwa huko huko. Hapo sasa unaonaga mtu akitoka hapa arudi hapa niambia tuone sio natatizika, naambia mimi najua wewe uko pamoja na mimi, uko pamoja na hii madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hii ni madhabahu ya Mungu. Na sasa kama wewe ulienda ukashika, ndio Yesu alikuwa anahubiri hivi. Anaombea mtu, anamwambia mama, hii shida usirudie. Hii ugonjwa imeenda lakini usirudie. Kwa nini Yesu alikuwa anasema hivi? Halo? Ni kwa sababu Yesu alikuwa anajua kwamba yeye amepona, lakini ile shida ilitokana na waganga. Na mahali atakapoenda kwa mganga ataenda apewe majini. Mimi naelezaga hii kitu mwelewe. Ukienda kwa mganga hawezi kuroga yule umempelekea shida. Wewe ulioenda hapo ndio atakuroga kwanza. Si unaelewa? Na ndipo unakuta watu kwanza wanawake wengi wale walienda kwa waganga waliwetanywa na roho. Unanipata? Sio unanielewa? Unanielewa wewe? Unaona zigananyasha kukaia. Wanawake wengi walioenda kwa waganga hawako na wanaume. Unanipata? Maana akienda pale anapewa jini la kumvuta kumrudisha kwa mganga. Na atapewa jini la kuzungumza. Hata kama ni mtu anakuja huko nje, yeye anatabiri na atafikiri ati ako na roho. Unanielewa? Na saa ingine wakienda hapo kwa waganga hawapewi majini, wanapewa mizimu, majini, yani roho ya kimizimu ambayo inaweza zungumza kama babu, kama ndio baba yo sasa. Unanipata? Ukienda kwa mganga utaweza kupewa roho ya babu yako, ambapo sasa hiyo roho itakuwa ikitabiri katika ile ukoo. Na ndipo unasikia watu wanasema nini? Ai, mkosi fulani alitoka anasema anataka ng'ombe. Sasa watu hawajuagi, wanaona ni kama Mungu, na pale si Mungu. Pale kuna miungu ambayo inatesa watu. Na sasa kama watu hawatafundisha neno la Mungu mpaka waelewe, bado watazidi kuteseka. Na kwa unakuta magonjwa mengi Ni ya wale ambao hawasikii neno la Mungu. Biblia inasema kwamba ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Ishara unafuatana na gani sasa? Haleluya.
Amen.
Mpaka uelewe ishara ile unafuatana nayo, mpaka uelewe ni shida gani uko nayo. Ukishajua shida, kubali kutoka kwa ile shida, na usijifananishe na mtu, ni wewe peke yako. Halo, amen. Na mwenye kuvaa miwani anasemaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Nani?
Namshukuru Mungu kwa kunipa uhai siku ya leo na kufika mahali hapa. Si kwa uwezo wangu bali ni kwa Yesu Kristo. Namshukuru kwa kuwa nimekuwa salama, amenitoa mbali nikafika mahali hapa. Namshukuru kwa kila jambo, kwa watoto wangu, kwa familia yangu. Naona ukuu wake.
Amen. Na huyu na wewe nani?
Majala.
Ah, wewe umevaa miwani nyeupe leo. Na huyu mwenye fulana ya kung'ang'a?
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu pia ameniwezesha kupatikana tena katika nyumba yake. Mimi si mgeni, nilikuja hapa.
Ah, unaendeleaje?
Niko mzima mchungaji, nashukuru.
Eh? Na laini rafunguka kama bado.
Nina ushuhuda, hata kijana jana alinipigia akaniambia amepata kazi.
Sasa tunataka hivyo ati. Amepata kazi. Ni huyu ni wifi ya Mama Night. Okay. Karibu sana.
Asante.
Nani mwingine? Mwatati. Hapo ni Mwatati eh?
Mwatunge.
Ah, Mwatungi.
Mwatate Mwatunge. Yuko mbele mbele huko, Mwatate uko mbele.
Okay. Pia na hapo nyuma ni Mwatungi.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Janet kutoka Mwatate. Nashukuru Mungu. Vita viko, lakini ukitegemea madhabahu haya utashinda. Mbarikiwe.
Amen. Ah, hapo ni ba chongo cha mwenye kichwa iliisha. Zile kelele ziliisha. Sasa ukipata pesa hakuna homa inakuja. Wala siwe sana. Kitu kubwa ni kuamini. Ah, Mwasi tusalimie. Naona nafikiri unataka kutusalimia.
Bwana Kasi. Bwana Yesu Kasi. Kwa majina ni John Mwasi, mkaunga ufulu wa Bwana. Napenda kushukuru kwa asubuhi njema, maana ameona ni vema hata kufikia mahali hapa ni kwa mkono wake umenigharimu. Napenda kushukuru maana ameniamsha mzima na familia yangu. Ni kumshukuru. Milima ni mingi, mabonde ni mengi, lakini nazidi kutazama msalaba, maana nazidi kushika mkono siku baada ya siku. Asante.
Bwana asifiwe sana. Sasa kitu kubwa ni wewe mwenyewe. Mimi huwa naambiaga watu, kitu kubwa ni wewe. Ukishajua hiyo basi. Tunaenda wapi? Kilili.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Jane Mwale na mimi naendelea kukaza mwendo wa kwenda mbinguni, kwa sababu tusipokaza mwendo hakika tutarudi nyuma. Namshukuru Mungu kwa sababu anamwezesha kwa yote. Na kukaza mwendo pia ni kujikana katika yote, ukatae dhambi na ukubali neno la Mungu, na neno la Mungu litakuweka huru na utasafiri maisha mazuri. Barikiwe.
Amen. Twende moja kwa moja kwa Biblia, Mwanzo 27. Kuanzia hapo moja, wale wanaandikaga Mwanzo 27.
Mpatie mwababa, kuna kitabu kingine hapo, changanyeni ingine kwa ndio hiyo hapo, patie
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitika, mimi hapa. Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mataa yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu, nami namna ile nipendayo ukaniletee, ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
hapo. Bwana asifiwe sana. Somo hili nafikiri tumelirudia mara nyingi sana. Nataka nikuwekee msingi hapo kwamba kuna watu wanaishi lakini wanaishi maisha isiyo yao. Haleluya. Ama wanafanya biashara lakini wanafanya biashara zisizo zao. Haleluya. Ama waliolewa lakini mabwana wale waliowaoa hawakuwa wao. Hapo unashangaa. Ha? Unashangaa hapo. Ama walioa lakini wale mabibi hawakuwa wao. Ni kama kitu ilibadilishwa. Hapa kuna mabadiliko yalifanyika. Hapa Isaka amekuwa mzee na ndio haoni, bali anasikia mtu kwa sauti, halo, ama kwa kumshikashika ndio atajua huyu fulani. Hata nakumbuka hata mapua yake yalikuwa yanaelewa mtu akikuja akimnusa hivi, hata kama kuna mjomba wangu tena ni ndugu yangu, akishika mtu na mne mpaka kama ni mtu wa machakachaka atakujua. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa kuna jambo ambalo nataka uelewe, ujipime sasa katika maisha yako. Maisha hii ninayoishi ni yangu ama nilibadilishiwa maisha? Hapa Isaka anasema yeye ameshakuwa mzee na anataka mtoto wake wa kwanza amtengenezee chakula kizuri ili afanye nini? Ambariki. Hapa sasa mama ya Isaka mwenyewe anasikia bibi ya Isaka ama akasikia vile huyu kijana mkubwa anataka kubarikiwa. Kumbe huyu kijana mwingine ndio alikuwa anapendwa na mama yake kuliko. Kama ananipata hapo. Haleluya. Sasa ndio nataka ujue wamama na mababa. Hapa mama kuna mtoto anampenda na kuna hapa baba mtoto anampenda. Lakini sasa hapa sana huyu mtoto wa kwanza anataka ambariki ili huyu akiwa mkubwa, hata mzee akiondoka, akibariki wenzake hawa ndugu zake, zile baraka za baba yake ziweze kukaa katika familia hii. Leo unanipata hapo sasa. Haleluya. Na ndiposa unaona boma nyingi kama mzee anaondoka, kuna kijana atateuliwa pale akuwe kama babake mwenye kusikia, mwenye kuzungumzia wa ndugu zake ama kuzungumzia familia. Urani eh? Sasa yule hata kama atakuwa ni mdogo, kama mtamdharau, ile boma haiwezi kubarikiwa.
Maana nomone une kilo kindo msafi ndio anipewa ile fimbo ya mzee ya kubariki. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa mabadiliko iko. Ha? Mabadiliko imeingia. Na kama mabadiliko yameingia, lazima utaona kuna mabadiliko. Na ndiposa unaona watu wengi hata saa hii biashara zile walifungua na zingine ambazo walikuja kuweka haikuwa si yale maono yao. Kama unauza pengine cereal, uende uzungumze na mtu uone kuta hata mimi nataka kufanya biashara. Hai, dada, biashara nzuri ni ya cereal. Unapata? Lakini mtazungumza sana. Sasa wewe ulianza na ngapi? Hata kwa una shilingi 20,000. Hai, mimi hata niko na 50,000. Basi hiyo nzuri kabisa. Hata ukileta utauza ki wholesale. Haleluya. Lakini yule ambaye umezungumza naye na amekupatia maono kwamba nenda ufungue cereal, na yeye ako na cereal, lakini yeye ako na gunia ngapi? Mbili. Sasa wewe mjinga wa 50,000 yote itaenda pale kwa magunia mbili. Unanielewa? Itabadilishiwa tu hapo hapo. Wewe nenda ulete hata mpaka ujue Mungu ni Mungu. Utamwacha hapo hapo, manake yule atakupendulia. Hata watu nyota zao zinaendaga hivyo. Sema mama ndipo. Bwana asifiwe sana. Hata mimi nataka niwafundishe kama mambo mwelewe. Hata unaonaga mabwana wengi wananyang'anywaga, mabibi wengi wananyang'anywaga mabwana. Ni viherehere. Ndio hapa kwenye kazi hata ndo manyanjala. Oh. Huyo ataibiwa. Hey. Sema madibu. Hata ndo mambo kama hata ngarwanywa chai paka ni mwenjere chai kindonyi. Anabonya kazi kubonya. Hata leo ndo choka. Ndo mwa. Bwana asifiwe sana. Huyo umemuuza na ataenda. Wala sitabonya kazi ti, hata wadachasha hata ngeta niyo leo. Sasa mimi nikienda naye wadasha pamoja. Asubuhi akiamka na mtekea tangera msafi wa moto. Sasa unaona watu hayo ndio mwapo dukwamka sio oshiso buganga hakuna dawa, alienda na dawa, hakuna dawa. Ulimpeleka we mwenyewe. Tena ulimuuza mwenyewe kwa mwenzako. Nakumbukaga kuna mwingine alikuwa hapa. Wewe mama chitanda kwa standi kabada. Ndekuchi kuchitandika nicha. Nizi nyumba ndogo ndogo. Baada ya chama chikabikirwa pilo zinawekwaga pande na pande. Baada ya siku chache mzee ametoka na maliboro kama ameenda dukani. Sasa hebu endelea hapo chini.
5. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile apendayo.
Hapo ngoja Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa hapa Mzee anamwambia kwamba kijana atengeneze vile babake anafanya nini. Sasa unajua kijana anajua vile babake anapendaka chakula. Hajui. Eh? Mkubwa ndio anajua. Hapa tena mama ndio anajua. Ndio kwa chumvi kingi, hapewagi chumvi mingi, mafuta sio mingi, yeye ndio anajua. Na hapa hapa anakorogwa. Huyu jamaa akishachukua uta kwenda kuinda, ingia hapa hapa kwa boma. Ekonambulile kwa. Bwana sasa. Na uchanja yule Esau alikuwaga na manyoya kwa mikono. Ukisoma hapo nasema, hebu soma hapo kidogo sasa. Eti sasa si baba atajua. Soma, sikia.
10. Kisha utampelekea baba yako apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika,
Manyoya kwa mikono. Endelea.
na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu.
Sasa sikiza mimi mama yako ninavyokueleza. Wacha hiyo shida mimi nirudie nibebe, lakini wewe huna shida. Unaona vitu vinabadilishwa hapo kwa hapo. Afadhali mama mwanapo inini uwe chizi, lakini wewe uwe fre ama eh? Sawa makrika. Wacha mimi lekani muni nikae dededede, lakini baraka hebu endelea hapo mbele uone ile vile mchezo inachezwa.
Enenda ukaniletee wanambuzi wawili. 14. Akaenda akawatwaa, akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyependa babaye. Kisha Rebeka akatwaa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo, na ngozi za wanambuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake.
Hapo Bwana sasa unanipata? Sema kisema. Haleluya. Eh? Yule baba yake anangojea kijana ameenda wapi? Mawindoni. Hapa amebadilishiwa, hata mikono imepasuliwa, ngozi imewafanya nini?
Tuvalishwe ngozi ya mbuzi.
Ya mbuzi. Hana nguo, nguo naenda na ngozi ya mbuzi, ndio maisha imebadilishwa tayari. Hata wewe ukikuja hakuna chochote. Sasa hapa chini kusoma hapo kuna kidumbwedumbwe sasa. Manake lazima amhang ndio ambariki vizuri na amwekelee mkono. Lakini sasa akimpapasa papasa hivi anaona hai ni bana kwa huya shosho. Haleluya. Kwa nini umerudi haraka namna hii na unachelewaga? Baba anasema hai Bwana, kwa maombi yako Bwana amefungua njia. Sasa mwisho anapapasa anapapasa, anataka kubariki, ni sawa sawa tu, lakini akagutuka. Sauti si ya Esau, lakini harufu maana nguo perfume ni ya Esau. Sasa na hapa lakini ni sawa sawa.
Bwana asifiwe sana. Sema mama shika. Unanipata? Maisha yamebadilishwa. Hata kama unafanya ndio unasikia watu wanafanya kazi wakati wamezeeka, kwenda kutafuta pension haiko. Ama mjaona watu kama hao? Eh? Eh? Aliandika kazi, lakini kazi haikuandikwa na yeye mwenyewe, si yeye, ni mtu fulani anafanya. Na kupatia sasa maono. Ukienda nyumbani kwetu, mimi nilizikwa zamani, hata utakuta kaburi imeandikwa hapo miaka yangu, na mimi niko. Bwana Yesu sana. Na ni kwa sababu ya Bwana, kama si Yesu singekuwako. Walizika zamani, lakini wanashindwa. Huyu mtu alimeza nini? Unanipata? Sasa kama ulibadilishiwa maisha, lazima maisha yako haiwezi kwenda sawa. Maana unaweza kuzungumza wewe ni kijana, lakini ukiwa ofisini ni wewe ni mzee. Hebu endelea hapo chini kuona sisi watu wameseseka.
17. Naye akampa Yakobo mwanawe mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate alioufanya. Akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa. Unani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako, ule mwindo yangu, ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiye mwanangu Esau ama siye. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa. Akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa angalia siri ambayo shetani anafanya. Yeye anashika anasema mikono ni ya nani? Na akimshika hapa, manake Esau alikuwa na manyoya mpaka ya kifua. Kashika kaona ni sawa. Lakini sasa kitu ikamchanganya ni Esau. Naye tena akimhani sana anasikia perfume ya Esau, nguo ni za Esau. Kaona hata sitachunguza chunguza. Bwana asifiwe sana. Sasa inaweza kuwa katika maisha yako ile mipango unayopanga katika maisha yako si wewe, ni mwingine. Unajua tayari baraka zimeenda. Ha? Lakini zimeenda kwa sababu gani? Kwa sababu ya chakula. Watu wengi walipoteza baraka zao na chakula. Hebu nenda hapo chini.
24, 23. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki. Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema, ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu. Naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba Wewe mbingu na ya mnono na manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie.
Hapo unaona sasa amepewa nini? Eh? Amepewa kila kitu. Bwana sasa amepewa kila kitu. Na hapa anaambiwaje? Tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Eh? Alafu Biblia inasema nini? Mungu na akupe umande wa mbinguni. Yule naye ameenda kutafuta, atakuja kuwa mfanyakazi, unajua. Eh? Waenda choka, lakini atakuja kuwa. Hapo chini nasema nini? Na manono ya nchi na wingi wa nafaka ya mvinyo, mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Haikuwa kitu rahisi. Haleluya. Kwa hivyo kama maisha yako yalibadilishwa, lazima ukubaliane nami kuibadilisha ili irudi ile chaneli yake Mungu aliyekupatia. Haleluya. Kama kuna njama ilifanyika mahali ya kubadilisha maisha yako, ya kubadilisha chaneli ya Mungu ile ambayo Mungu alikuumba nayo, lazima ukubaliane na neno la Mungu. Haleluya. Ndiposa unakutaka watu wengine hata akienda kutafuta kazi anaambiwa, sasa wewe bwana unatafuta kazi ya nini? Wewe pia wewe mwenyewe ni tajiri, unatafuta kazi ya nini? Halo? Wewe ni tajiri unatafuta kazi ya nini? Kama mzee mmoja, unakumbuka yule mzee alikuja hapa? Yaani ananyenyekea hata avae matambara matambara ili apate hata kibarua ya shilingi 200 anakosa. Bwana Yesu sana. Lakini yeye alifanyaje? Yeye nilimweleza mzee, wewe ulidanganywa ukauza kampuni kwa mizimu. Kampuni kubwa. Unajua kaya shauri. Kuna nini kampuni nyingine ilikuwa pale kwa kuja Irido. Basi ilikuwa ya huyo mzee. Ilikuwa na kampuni kubwa sana. Alipoenda akafanywa hii kauzwa kwa mizimu ikaenda. Na sura yake, yani aliuzwa, alinunuliwa wote. Akabadilishwa sura. Hata akienda avae matambara matambara ili hata aje kubeba beba maji kama pale sokoni, hamkubali. Yeye katika ulimwengu wa roho, yeye anaonekana ni tajiri. Ni kama wale acheseka bantu, ni kama anakuja kucheka watu. Wewe mzee bwana, hai usitucheke bwana. Ila hata matuko hata sijie vindu. Ah, hawa ndio wenye kucheka watu hao. Wewe ulikuwa tajiri, nyota ya utajiri ilienda, lakini katika maono ya watu bado uko katika nini? Utajiri. Sasa hata ukijifanya uvae matambara, hakuna mtu atakupenda, akupatie chakula, hakuna. Maana wewe unaonekana ni tajiri. Unanielewa hapo sasa? Ndio hapa anasema nini? Mungu akupe na umande wa mbinguni na manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo, mataifa na wakusujudi wakutumikie na makabila wakusujudie.
Uwe bwana wa ndugu zako. Unasikia sasa? Uwe bwana na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulani afanye nini? Alaaniwe. Unanipata sasa? Hizo ndizo baraka Mungu anataka kuachilia leo kwa maisha yako. Hata wakati tutapopita hapa uelewe kwamba hizo ndizo baraka ambazo Mungu amekuahidia. Huu ni mwezi wa 10, ambapo sasa katika ulimwengu wa kiroho tumesharuka hiyo 25. Ndio mimi wanaeleza watu. Katika rekodi ya mbinguni sasa hii tuko 25. Baraka za 25 lazima tuanze kuzifanya nini? Kuzikula. Lazima tuanze kuzichambua. Maana kama utakuwa na Mungu, hakuna, mimi ndio naelezaga nini? Hakuna mganga yeyote ama mchawi yeyote atakayekuroga ile uchawi ikushike. Pengine utembeage na hii huduma. Pengine wewe ni mtu wa kujichanganya. Maana hapa inasema nini? Mataifa na wakutumikie. Uwe bwana wa ndugu zako, hata wale waliokuwa wanakutemea mate. Alusa, unaweza enda kama siku moja nilikuwa mtu nimenunua kiatu ya kupiga rangi. Na wakati wa kiatu kupata kiatu ya kupiga rangi si kitu rahisi. Na wanasema ushike hata wadaka ya na Dunlop. Kwanza hiyo Dunlop zilikuwa kuipata si rahisi tena. Bwana sio sana. Si rahisi ukipata hiyo kiatu ya kupiga rangi. Hai, wewe umekuwa mkubwa. Wacha hivyo. Kununua suruali mrefu ilikuwa si kitu rahisi. Atakuwa ukiwa na suruali mrefu atakuwa badilwa kitu haraka sana. Maana ilikuwa ni hizi. Unanipata? Sasa hapa Bwana kama Bwana anakubariki, lazima ukubaliane na baraka za Mungu. Maana kama watu walikubadilishia maisha katika ukoo wenu na katika maagano ya ukoo wenu, watu mlikulishwa nyama mkabadilishwa maisha. Maana hizo hapo ndio wanabadilishana hiyo. Mnaweka kwa system. Marukunda sana. Get together weekend mama ni ana kichuko. Hiyo kichuko haina shida. Mwende mmanya. Lakini ng'ombe moja ndio siku moja ni jana nilikuwa nazungumza na mtu mwingine. Kawaambia ile ng'ombe inauliwa moja. Lakini imekutanisha ukoo mzima mko kama watu 800 kwa mfano. 800. Kichuko lazi 800. Si watu mingi tu uko maana wamezaana. Lakini mtu mwetu mmoja target ile uko kama ni bomako ndio ina target fulani, akikula hii nyama basi yeye na boma yake, yeye na watoto wake, yeye na wajukuu wake, tusimwone tena. Ng'ombe inatolewa mafuri na tupo huko na tupo huko, hiyo boma imesahaulika. Hata uende ufanye kazi huko pote, utarudi na mali bora. Ulitolewa katika system. Na hata kama utaokoka uende katika kanisa tu hivi bila kufundishwa neno la Mungu kwamba wewe maisha yako ilienda kwa siku tu huru. Unanipata? Hata ukifanya kazi yenye pesa nyingi, hakuna siku hiyo pesa itasimama kwa mfuko. Ujue maisha yako ilienda. Ikiwa kama maisha yako uko kila wakati wewe ni mgonjwa, jua maisha yako ifani ilienda. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe ukubaliane na neno la Mungu.
Hakuna cha kulazimishwa. Ati wewe dada, fanya hivi, oh ndugu, utabarikiwa. Utakubaliana na neno basi. Utakubaliana na Mungu amesema nini? Anasema wewe utakuwa kichwa, hutakopa, utakopesha. Utakuwa na wafanyakazi, utakuwa na watendakazi. Lazima ukubaliane na neno la Mungu. Alafu sasa shida iko hapa. Unaona hii neno la Mungu nasema kwamba nasema na wana wa mama yako na wakusujudie. Maana wewe ndio umeshikilia kifunguo. Unapata? Sasa watu wengi wakibarikiwa hizo baraka hawaangalii wa ndugu zao au ni mke wao. Unapata? Na ndiposa unaonaga wale watu wanakaa mwisho wake, hata kama baraka mtu amepewa baraka, zile baraka zinaendaga tu kama maji. Nichi fulani uko na kitu na gorofa iko wapi? Haiyaliuza. Au fulani sio alikuwa na magari, oh ilichukuliwa na lori. Oh fulani sio alikuwa na nini, oh ilienda. Kwa sababu hapa Biblia inasema kwamba kama umepakwa mafuta na Mungu na umebarikiwa, Biblia inasema kwamba na hawa walio chini yako fanya nini? Uwatunze. Unanipata? Sasa hiyo ndio shida moja ambayo imetesa watu wengi sana. Watu wengi hata kama wanatafuta baraka kwa watumishi wa Mungu, lakini nyumba zao. Unanipata? Unakuta mtu amebarikiwa, lakini utakutana na huyo mtu mama yake oka na sandal ya blue na red. Alafu tena unaenda kutafuta baraka kwa mtumishi wa Mungu, utazipata hapo? Kuna kitu. Unapata? Mungu akazungumza na Waisraeli akawaambia, mtakaposhiba msinifanye nini? Msinisahau. Lakini hao watu watakapokubaliana na Mungu, lazima zile sheria za Mungu zilizo katika Mungu za kutunza hata wazazi wako ziko hapo. Bwana Yesu sana. Sasa watu wengi wanakosa baraka, hata kama wameandikwa kazi za serikali hawawezi kupandishwa cheo, maanake baraka hapa hakuna. Halo? Anasema mtu mwingine anasema mimi nilijisomesha mwenyewe. Hizo nguvu ulitoa wapi hata kama ulijisomesha mwenyewe? Maana kuna watu walikula ugumu mpaka akajisomesha mwenyewe. Lakini mpaka tena hapa urudi wapi? Kwani huyu jamaa alikuwa anawinda na anatakiwa abarikiwe, achukue baraka, lakini kwa sababu hapa amepigwa chenga. Haleluya. Amepigwa chenga. Lakini Mungu anasema nini? Anasema huyu mtu atazidi kubarikiwa kwa sababu atakubaliana na neno la Mungu. Hebu endelea hapo mbele kwanza.
Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. 30. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiye kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake, naye pia amefanya chakula kitamu, akamletea babaye, akamwambia baba yake, babangu na aondoke ale mawindo na mwanawe, ili roho yake ibarikiwe. Isaka baba yake akamuuliza, unani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule
Nilianza nikampatia.
Aliyetoa mawindo akaniletea, nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki. Naam, naye atabarikiwa. Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki na mimi, mimi nani, e babangu? Akasema, nduguyo amekuja kwa hila, akachukua baraka wako. Akasema, je, hakutiwa Yakobo kwa haki? Je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua baraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi baraka?
Hapo Bwana sio sana. Sasa hapa kuna shida ilitokea, na ilipotokea ilianza kwanza kwa mzee. Mzee aliposikia kwamba zile baraka amebariki tofauti mtu yule aliyekuwa anataka kumbariki, nasema kwamba akasikia kutetemeka na presha ikashuka. Hii sendi kiroho. Ama sasa hapa kuna mambo mawili ambayo Yakobo amechukua kwa ndugu yake. Amechukua baraka, eh? Amechukua kwanza haki ya uzaliwa wa kwanza, maana kuna haki zake. Na hapa tena ameenda na nini? Na baraka. Kwa hivyo mtu asiwadu. Haleluya. Lakini ukifuata hii historia sana utakuta huyu Yakobo pia walisumbuana sana kwa tumbo. Ama na Bwana akaja akasema nini? Hizi ni taifa mbili zinazopigana. Unanipata hapa sasa? Lakini ukija kusoma Biblia nzuri ukikuta hii historia ya Yakobo, Yakobo odeka mjanja mjanja huru. Na pia akaenda akakutana na mjomba wake. Na ndio alienda kuoa kwa Labani. Haya akakutana na mjomba wake pia wakasumbuana. Haleluya. Ukienda hapo mbele pia alienda akakutana tena na malaika wa Mungu wakasumbuana sana. Sasa na cha muhimu ni wewe ukubaliane na Mungu kwamba ung'ang'ane utoe nini haki yako ya kwanza, maana kuna haki ambayo yako ya maisha yako ilienda. Ukipata ile haki yako sasa, ung'ang'ane tena uweke kodi ya baraka zako. Sasa kama haki yako ilienda, hata ukitafuta baraka huwezi kuzipata. Eh? Haki ya kibali chako, hata ukienda kwa ofisi, ofisi kutambui. Na hata ikikutambua, kama haki ya baraka zako haiko, ujue baraka hakuna. Bwana sasa, unaweza ukapata nafasi ya kuwa haki na hata ukapata ofisi kubwa, lakini baraka hakuna. Kwa kama mtu wa mkopo. Uko na kibali director mkubwa, lakini utakuwa mtu wa mkopo, baraka hakuna. Halo? Sasa hiyo ndio kitu ambacho unatakiwa uelewe. Na ukishaelewa haki ya maisha yako, alafu tena na baraka zako. Na Bwana atubariki sana. Shangazi, umelala nini? Usilale. Natakiwa sasa tusimame, nataka tufanye nini? Taka tumesikia neno, taka tuvunje sasa madhabahu bado madakika ambayo imebaki. Taka uchukue nafasi